Huenda wewe ni mwanamke na haujamuona kabisa mwanaume, na hujamuona kwa sababu umekuwa ukitemwa kila mwanaume. Ulikuwa unaingia, una fall in love, lakini baada ya muda unaachwa, unasalitiwa, muda mwingine unazimiwa hata simu, au mwingine anakuambia usinitafute tena, sikutaki tena. Kumbe unajiuliza hivi, kwa nini mimi nina mikosi gani? Changamoto gani inaandama maisha yangu? Lakini kumbe kuna aina 7 ya wanaume wenda ume ambao sasa aina 7 hii ya wanaume yani hawafai kabisa, na kama ni mmojawapo wa wachumba wako, kuwe makini, kwa sababu muda wote atakuacha, atakukimbia na kuacha saremba. Kwa video ya leo tunaenda kuangalia aina 7 ya wanaume ambao hupaswi kabisa kuwazoea wala kuwa nao karibu, wala wakikutongoza achana nao, au wakifuatilia maisha yako bora waambie mimi siko tayari kuingia mahusiano na wewe, kwa sababu hawa watakuacha soremba, watakuumiza na maisha yako yatakosa thamani kabisa. Wanaume hawa 7, tunaanza moja kwa moja. Mwanaume aina ya kwanza wanaitwa Mr. Perennial Bachelor. Mr. Perennial Bachelor ni aina ya wanaume ambao yeye hajamuona mwanamke anayemfaa kwenye maisha yake. Yeye ana mvuto, ana raha, ana maisha mazuri, anapendeza, ukimwona ana mvuto. Lakini huyu, yani mtaingia kwenye mahusiano na haraka haraka, lakini utashangaa haraka haraka hiyo hiyo anakuacha soremba. Unaanza kujiuliza, hivi huyu si ndio tulichukua namba, tuliongea, tukaingia kwenye mahusiano, sasa mbona ameniacha tu hata hajanipa taarifa yoyote? Kumbe yeye hajampata mwanamke wa ndoto yake. Kwa hiyo yeye anachokitafuta maishani ni mwanamke wa ndoto yake, na mwanaume wa huyu akitokea kwenye maisha yako, bora mwache mara moja, kwa sababu atakuumiza. Lakini aina ya pili ya wanaume ambao hupaswi kabisa kuwazoea na wasikuzoee, bora achana nao kwa sababu watakuharibia maisha yako, wanaitwa Mr. Merry Go Round. Wanaume hawa, mama yangu, wanajali sana mapenzi yako mwanzoni, watakuhudumia kwa kila kitu, watakufurahisha, watakupeleka beach, watakufanyia vinjonjo na utundu utundu wote wa mapenzi. Na mapenzi yakiwa ya moto moto pale mwanzoni yanakuwa na furaha, amani na upendo kuwahi kutokea, lakini yanapozidi kuchuja baada ya kuzoeana, atakuacha soremba, atakukimbia. Yeye anapenda mapenzi yakiwa ya moto moto. Na ukimfuatia mwanaume huyu, ana wapenzi wengi ambao wameachana nao, kwa sababu alimpata huyu, mapenzi yalipoisha akaondoka, akampata huyu, mapenzi yalipopungua pungua akaondoka. Basi huyo fuatilia maisha yake, ana wapenzi hata zaidi ya 10. Lakini aina ya tatu ya wanaume ambao nakushauri wewe mwanamke wafuatilie na usikubali hata kwa dawa, ni wanaitwa Mr. No Money Bags. Yaani wanaume hawa wanapenda wanaume wenye fedha. Ukiwa wanawake wenye fedha, wewe kama ni mwanamke na huna fedha, usitegemee kumpata mwanaume wa sampuli hii, kwa sababu yeye anataka ahudumiwe. Na ikitokea mkaingia sehemu, aidha mmeingia hotelini au umeingia ba, yeye atataka alipiwe kila kitu, na yeye huwa anapenda alelewe sana na wanaume, na hawa ndo wanaobeba mashuga mami. Yaani unakuta ni kijana mdogo amebeba bonge la jimama hilo, na hilo eti anakwambia ndo mpenzi wake, kumbe alichofuata ni fedha. Na wakitaka au ukitaka kumbebesha majukumu yoyote, basi atakukimbia, atakuacha. Au ukiwa ni mwanamke wa kulialia na matatizo, huna fedha unahitaji, basi jua huwezi ukampata, atakukimbia haraka sana. Lakini aina ya nne ya wanaume ambao hawafai kabisa, bora wa kanseri kama ni mmoja wapo wanaokutongoza kila siku, wanaitwa Mr. Mama's Boy. Mr. Mama's Boy hawa ni wazuri, ni wabunifu, wanajituma, wanatafuta mafanikio, lakini hawa wanategemea maamuzi yao kwenye maisha kwa mama zao. Wanawapenda mama zao kuliko hata wake zao. Wanachukua maamuzi, wanachukua Kila neno kutoka kwa mama zao, hata kama umeoa, haijalishi wamekuwa kwa kiasi gani, haijalishi wana mpenzi wao. Na kama ikitokea ni wakati wa kufanya maamuzi, uamuzi gani haswa ufae, kama ni wako mpenzi wake au wa mama yake, basi utashangaa anakupiga chini wewe, anamsikiliza mama yake. Watu hawa huwa wanawapenda sana mama zao kuliko hata wapenzi wao. Lakini aina ya tano wanaitwa Mr. Peter Pan Syndrome. Wanaume hao wa mama yangu, unashangaa wana miaka 30, wana miaka 40, lakini wana mambo ya kitoto kitoto. Yaani unashangaa hii kama ni wakati wa furaha, mapenzi motomoto, wana furaha, lakini inapotokea mpenzi wake akapata tatizo tu lolote, hata kama ni dogo, anakimbia huyo, hataki kumsikiliza, na bora aishi peke yake kuliko kukaa na mtu mwenye matatizo. Unapoanza kumwambia mume wangu, unajua leo sina hiki sina hiki, mtoto amefukuzwa, sio mara oh, nataka hiki nataka, hata muda mwingine hata nguo tu ya ndani kumnunulia inakuwa ni changamoto, kwa sababu hataki shida kwenye maisha yake. Na inapotokea wewe ukawa ni mtu wa shida shida, kumlilia au nini nini, anakukimbia haraka sana. Lakini wanaume wa sita ambao hawafai, bora uachane nao, na kama ni miongoni mwa ambao wameshakutongoza, bora cancel, tafuta mwingine. Wanaitwa Mr. Egomanic. Mr. Egomanic hawa ni hatari mno, yani ni wabinafsi kuliko kawaida. Mwanaume huyu atakupenda mwanzoni, yawezekana ulikuwa chini, aidha ulikuwa una fedha au ulikuwa upo karibu na yeye, ukaingia kwenye mahusiano, maisha yako yakawa madogo, lakini inawezekana umepandishwa cheo, umepata kazi, au biashara yako ikawa nzuri, au ulikuwa na kazi nzuri umepata, basi mwanaume huyo atakuwa ni mnonko, atakubania kwa kila kitu, atakushusha thamani na kudhalilisha hata mbele za watu, ili mradi tu anataka aonekane yeye ni mwanaume, ndo kidume, mwenye fedha, mwenye maamuzi, na kila chochote kinachoendelea baina yenu yeye awe ni mwamuzi wa mwisho, wa mwanzo na mwisho. Yani yeye ni alfa na omega kwa kila kitu. Kama ni nguo ya ndani atakupangia vaa hii. Kama ni marafiki atakuamria marafiki hawa wanakufaa, hawa hamna. Kama ni kufanya maamuzi yoyote hata yanayohusu maisha yako, yeye atataka fanye yeye. Kwa atakumiliki, atajitanguliza yeye, na hakika utashangaa anazidi, yani kadri unavyozidi kufanikiwa na kunini, anazidi kukushusha thamani, ili mradi yeye azidi kuwa juu. Mwanaume wa sampuli hii unashangaa yeye anajiangalia tu yeye na anajithamini yeye, bali hamthamini mwenzi wake. Lakini wanaume wa aina ya saba wanaitwa Mr. Control Freak. Wanaume wa Control Freak ni aina ya wanaume ambao ni madikteta kwenye maisha yako. Ukikumbana na mwanaume wa sampuli hii, yani atakuendesha hutotamani kuishi hapa duniani. Unashangaa ni familia, ni mwenzi, lakini anapigwa kila siku, ananyanyaswa kila siku, anateswa kila siku, anaumizwa kila siku. Chochote kinachoendelea kwenye maisha yake, yeye hana maamuzi yoyote kwenye maisha yake, bali maamuzi yote yapo kwa mwanaume. Yani yeye ndo control, yeye ndo controller, yeye ndo anayemiliki maisha yako, anayekupangia, anayekuamria, anayekushurutisha kama mtoto mdogo. Mwanaume huyu ni hatari sana, kwa sababu ataua ndoto zako nyingi na maisha yako yatakosa thamani. Ningeomba ujifanyie tathmini. Je, kati ya wanaume hawa tuliowazungumzia, je, wewe mume wako yupo kwenye kundi gani? Na kama ikitokea ni yupo kwenye kundi huu na maisha wana hauna namna ya kufanya, uweze ukachukua maamuzi, basi tafuta mbinu ya kujadiliana naye na kutafuta namna ya kumbadilisha, na sipobadilika basi endelea naye kama una uwezo wa kuvumilia naye, nenda naye hivyo hivyo. Lakini kama ukichoka kabisa ukasema nimenyosha mkono, basi una uwezo wa kuchukua maamuzi ukatafuta mwenzi ambaye atakuwa sahihi, ambaye atakujali, atakuthamini na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Nawapenda sana na maisha yenu nawaombea baraka, amani na mafanikio. Asante sana kwa kuangalia, na Mungu azidi kuwawekea tiki kwenye maisha yenu ya mahusiano. Asante.